Tunao msemo tunasema haja wa hija. Mtu anafanya, anapata, anahiji na anafanya na haja zake huko, fanya biashara katika hija na nini. Na sisi tumekuja hapa katika kumsifu Mtume Muhammad, mtume wetu, pia na haja zao watu wamekuja nazo vile vile hapa hapa, wanataka zikwamuke. Kwa bahati nzuri wamekuja viongozi wa dini, viongozi wakuu, waasisi wa hizi madarisi na vyuo na ilmu, wazee wao na wao wanafanya hivyo hivyo. Waman yushabihu abahu wama dhalama. Hapa amehudhuria huyu aliyemaliza kusema sasa hivi, Sharifu anaitwa Mihdhar, Said Mihdhar, mtu wa Lamu. Hapa Lamu ipo, Zanzibar ipo, wale viongozi wenyewe wako. Kwa Lamu Said Mihdhar, yeye ni mtoto wa Said Khitami. Said Khitami mtoto wa Said Ahmad Badawi. Babu yake Said Saleh Jamalul Lail, muasisi wa ilmu kwa Kenya Lamu. Hapa amekuja na huyo ndio muasisi wa Ukutani Zanzibar, Said Saleh Jamalul Lail, mtu wa Lamu. Yeye ndio aliyomsomesha Sheikh Abdallah bin Muhammad Bakathir al-Kindi, Sheikh Abdallah Abui, Sheikh Abdallah Abui ndio wanamuita pia Sheikh Abdallah Abui, Sheikh Abdallah Abui, kwa sababu yule mwenyewe babake angeita babangu, babangu njoo njoo, basi ikazuka anaitwa Sheikh Abdallah Abui. Yeye kasomeshwa na Habib Said Saleh tangu zamani. Yeye kazaliwa kule, ni mtu wa kule, akasoma kwake mpaka miaka 18. Alipomaliza miaka 18 akampeleka Maka kwa kina Shatwa, akaenda akasoma kule miaka 4, akarudi. Aliporudi wakampeleka tena yeye miaka 4, akatimiza miaka 8. Mwanafunzi wake huyu akaona na watoto, ndo akamposea Mwanawe huyu Said Ahmad Badawi, binti yake anaitwa Aisha, akamoa, akazaliwa Said al-Habib Said Ali bin Ahmad al-Badawi, mwanachuoni mkubwa. Mwenyezi Mungu akampa ilmu haikuwako kwa wazee wake, babu zake wawili wa nchi mbili, yeye babu yake Said Saleh mzaa baba, babu yake Sheikh Abdallah Bakasir mzaa mamake. Ndo alipotoka huyu bwana aliyosoma sasa hivi. Yeye babu zake wa huku na huku naye hivi hivi. Huyu mtoto wa Zanzibar Ukutani ndo muasisi huyu, pia ni muasisi wa huko Lamu Riadha. Alipomaliza miaka yake minane hiyo, wakantafutia mahala panapochukuzana na ilmu yake, ndo wakantafutia mahala paitwapo Ukutani, wao kina Said Saleh, kantafutia msikiti Gofu, msikiti Jibrilu na nini, akarithisha ilmu nyingi kule sana. Na pale pale Riadha yenyewe wakamfungulia darsa ya Dura Rubahia, ikawa inasomeshwa, huyu ukienda kusikia husikii kitu. Huyo ndo akisomesha Sheikh Abdallah bin Muhammad Bakasir al-Kindi. Hawa ni masharifu. Yuko na sharifu mwingine hapa anaitwa Sayyid Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait, naye muasisi wa ilmu tokea Komoro, Tanzania, kwa maana Kenya na Zanzibar na sehemu, ndo aliyosomesha wanachuoni. Yeye kamsomesha huyo Sheikh Abdallah Bui, kamsomesha Sheikh Said bin Dahmani, na kazikwa kule msikitini Zanzibari Forodhani msikitini, na kaburi yake ina na mtoto huku na mtoto, maana kaburi huku na huku. Hao wote wanachuoni wakubwa ndo waliosomesha. Hao ndo waasisi mpaka kwetu Rufiji Mfisini. Hao hao huwezi kueleza habari zao zote hapa hapa. Tumekuja kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tuna haja baada ya kuwapata hawa masharifu, tunawaomba wafanye kila njia, wasikitike kwa Mwenyezi Mungu, watukanie kwa babu yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watuombee mambo yetu watu yafunguke ya kidunia na ya akhera. Tunawaomba, sio niseme mimi peke yangu, na nyinyi mseme ndio. Watuombee magomvi ya nyumbani mwetu, kukataliwa kuombwa talaka na kufanyaje yakomeke. Tukiwaachia hapa tena, pengine mwakani Allahu alam kuja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Rabbana lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل لذلك أهلا. يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير ويا مقوي كل ضعيف ويا مأمن كل مخيف، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بها وخبير. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Alhamdulillah, ni taarifa.